Yeah, what's so good DS? It's another beautiful Monday kama kawa. Karibu sana DS, karibu sana Dozen Selection. Cha kwanza kabisa ambacho nataka nikupe updates ni kwamba stori zote za kinyama za burudani zinapatikana kupitia akaunti yetu ya Instagram Dozen Selection, lakini pia kwa stori nyingine kibao, interviews au sio, unazipata kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection. So nenda pale ukasubscribe then tupige story mob. Nataka nikwambie mwaka huu 2020 tuzo za BET Awards zimeingia kwa kuvunja rekodi kadhaa, lakini pia nominations zilikuwa nyingi sana, na nitakuja kukuambia pia kuhusiana na washindi kwenye categories mbalimbali. Nikupe taarifa kwamba bado BET Awards 2020 inavunja rekodi ya kutazamwa na watazamaji wengi sana, yani viewers, ambapo average ni kwamba milioni 7 viewers wanaitazama BET Awards mwaka huu 2020 na kuipa mafanikio makubwa sana BET Awards 2020. Lakini nikutaarifu kwamba sasa hivi Beyonce anaingia kwenye listi ya divas ambao walipata nominations nyingi zaidi kwenye BET Awards, ambao sasa hivi anafikisha nomination 62 tangu ameanza kushiriki kwenye BET Awards miaka mingi iliyopita kidogo, au sio eh? Lakini nataka nikwambie kwamba performance mbalimbali za Lil Wayne ilikuwa na special performance ambapo alikuwa anazungumzia maisha ya Kobe Bryant na nini na vitu vingine kibao, ilikuwa emotional sana. Nikupitishe fasta kidogo kwenye nominations pamoja na washindi ambao wameshinda kupitia BET Awards 2020 kama kawa Benito Vance 2. Best Female R&B and Pop Artist imeenda kwa Lizzo, yani ni winner huyu, au sio eh? Lizzo amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameingia sana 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 kwenye mitandao ya kijamii na kufanya vizuri, kupata viewers wengi, na utunzi wake umempa rekodi kubwa ya kushinda pia BET Awards 2020. Best Male R&B Pop Artist ameondoka Chris Brown, ameingia tena baada ya kukaa kwa muda mrefu sana bila kushinda, na kuna kipindi rumors zilianza kutembea kwamba kuna namna fulani hivi ambapo Chris Brown kuna time alikuwa anatamani atakususia tuzo hizi, lakini ameondoka na tuzo mbili jana, au sio eh? Best Group kama kawa Migos wameingia tena 2020 wameondoka na tuzo yao, lakini Best Collaboration Chris Brown featuring Drake, ngoma inaitwa No Guidance na wameondoka nayo. So Chris Brown bana, chapter 2020 kupitia BET Awards anakuwa anaendelea kufanya vizuri. Best Male Hip Hop Artist Baby Baby ndo amekuwa winner na amempiku Drake, amempiku Future, amempiku Lil Baby na Travis Scott. Hii ni moja kati ya rekodi kubwa sana na watu walikuwa wanaitizama sana hii. Best Female Hip Hop Artist, kuna kingine ambacho kimetokea tena hapa, apart from kuwa na Cardi B, kuwa na Lizzo, kuwa na Nicki Minaj, bibie Megan Thee Stallion amekuwa winner kumkimbiza sana Cardi B ambaye amepata mileage kupitia mitandao, na unajua tena vituko vya Cardi B na nini, kuingia kwenye mainstream ilikuwa imemchukua simple sana. Video of the Year kama kawa DJ Khaled, Nipsey Hussle, John Legend. Haya, winner ndo hao jamaa, lakini hapo ameshinda bila kuwepo Nipsey Hussle. Video Director of the Year. Bana, hapo palibuka kitu kikubwa kati ya Benny Boo, lakini watu wengi walikuwa wanasema Director X pamoja na Ace Rivera wanapaswa kuchukua tuzo hii, hasa hasa Ace Rivera kutokana na release nyingi za mastaa kumtegemea huyu, lakini jamaa ambaye amekuja kuondoka nayo anaitwa Teyana, au sio eh? Na Spiti Tylo. Bana, jina lake ndefu kidogo, lakini ndo mtu ambaye amechukua tuzo ya Best Director of the Year, na Teyana bana ameingia kwenye nafasi nyingine kubwa baada ya kumpiku mtu mkubwa kama Benny Boom pamoja na Director X pamoja na Ace Rivera, au sio eh? Best New Artist, kila mwaka BET Awards huwa ina introduce new artist kwenye line hii. Sahihi amekaa jamaa anaitwa Roddy Ricch ndo ambaye ameshinda. Lakini safari hii kutoka bara la Afrika niko na good news kwa nominations ambazo zilitoka kwenye Best International Act, na sasa hivi bana ushindi umeenda kule nchini Nigeria. Burna Boy kutoka Nigeria amekuwa winner, au sio eh? Lakini alikuwa anashindana na Innoss'B, Sho Madjozi kutoka South Africa, Innoss'B kutoka Demokrasia ya Congo, kulikuwa kuna Dev kutoka UK, bana, kuna Stormzy kutoka UK pamoja na wengine wawili kadhaa, lakini sasa hivi bana Burna Boy ameingia tena kwenye lineup. Lakini kuna clip nyingine pia ambayo lakini kuna clip ya mamake Burna Boy ambayo imetembea kwenye mitandao ya kijamii akiwa surprised baada ya kusikiliza speech yake ya last year kupitia BET Awards akiwa anazungumza masuala kadhaa kuhusiana na Burna Boy alipomsaidia kuchukua tuzo yake, na ile speech bana Burna Boy ameitumia kwenye baadhi ya ngoma zake ambazo amepromise kwamba zitakuwa kwenye albamu yake mpya, au sio? Mimi nataka nikuambie kwamba sasa hivi muziki wa Afrika unaenda sofa kwa sababu ya kupata nominations kwenye tuzo mbalimbali. Kwa Tanzania tumeshake kidogo, hakuna ambaye ni representative kwenye tuzo hizi za BET Awards, lakini tuna hope kwamba bana, game bado still there, talents zipo na watu wanafanya kazi all the time.
Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye account ya Instagram Dozen Selection. Mimi ni Vance tu.